Alikiba ni mtu ambaye mimi namuaminia sana, yani trust me, kitu chochote ambacho kina trend kuhusu yeye anakijibu, ila mpaka uwe na akili fulani ya kuchanganua mambo ndo unaelewa kwamba mwamba kamjibu fulani hapa, lakini trust me, hajawahi kusemwa asimjibu mtu, na huwa anajibu indirect, ila hii ya leo kali. Alikiba amemjibu Manara baada ya voice zinazosemekana kuwa ni Haji Manara akizungumza kuwa yeye anabana pua, na sifa nyingi kazimwaga kwa Diamondplatnumz. Anasema Ali anabana pua, si ulisikia, lakini anasema Ali anabana pua and all that. Anasema Diamond ana muda wa kubana pua, koma sava, koma sava, leta pesa tuondoke. Na kuna dada huyo sijui ni nani anasema Diamond alifanya ile show masaa mawili kasimama, tukamaliza show, kaenda airport moja kwa moja kasimama tu, yule kidume. Yo, sijui ni gang ya wapi hii. La! Anyways, Ali amekuja kujibu hapa kwenye Instagram account yake. Amekuja kujibu. Sema jibu lake linachekesha kidogo. Wacha nikukumbushe kwamba mimi niko na Silent Ocean, of course. Wao ni Simba wa Bahari, niko nao hapa, lakini pia niko na Jizo Sound. Unapenda muziki wewe? Penda kusikiliza utu na utulivu ya Alikiba, iweke kwenye Jizo Sound. You will enjoy the sound. It's giving, my brother. It's giving, my sis. Unapenda Komasava? Kaisikilize kule. Single Again. Kaisikilize ngoma yoyote. Na sio ngoma tu, unaweza ukatazama movie ukaconnect kwenye ile Bluetooth, I mean speaker, ile Bluetooth speaker, kwa sababu it can be done, my brother. It can be done, my sis. So niko nao hapa ndugu zangu Jizo Sound. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Kazi yangu ni moja tu, kukupa story zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Sasa baada ya siku ya jana kusambaa kwa sauti inayosemekana ni ya Haji Manara, ikisema kuwa Alikiba anabana pua huku ikimwagia sifa za kutosha Diamondplatnumz kuhusu namna ambavyo anazisaka pesa. Sasa Alikiba amepost picha ya puto likiwa limesinyaa na kuweka picha ya twiga mbele ya hilo puto na kumtagi Haji Manara. Yaani Ali hii hajataka kuipepesa pepesa, amemtagi Haji Manara. Hilo ni fumbo, jifumbulie hapo, afu ukijifumbulia ndo nakwambia wewe. Ikumbuke siku za nyuma wakati Haji Manara na aliyekuwa mke wake Zailisa wanatupiana maneno, Haji Manara alilalamika kwa kusema kuwa kwa mazuri yote aliyomfanyia Zailisa leo hii anasema jogoo wake hapandi mtungi. Sasa hili puto aliloliweka, asema Ali dai puto lina pande mbili. Kwa hiyo amegoogle au baba naye anadipa wazimu kichwani. Ameweka hili puto ambalo limesinyaa and then akaweka picha ya twiga. Yani ni kama yeah, like that. Umenielewa? Alafu twiga Manara ndo anamuitaga Zailisa kipindi kile wako kwenye ndoa alikuwa anamuita twiga wake wa Mbagala, wa Chamazi. Mambo hayo Alikiba bana anayaweza mambo haya, mtoto wa Kariakoo huyu. So ameiweka hii picha and then akamtagi Haji Manara. Though Haji sijaona akiwa amejibu chochote. Yani hajaandika chochote. Hajajibu kwa nanili, hajajibu kwa Insta story wala kwa post ya kawaida. Lakini inaonekana Alikiba ameumizwa na kile ambacho kilikuwa kinasambaa mtandaoni. Yani hajapenda. Of course, juzi kati tu hapa kama unakumbuka alifanya interview na online media na akaweka wazi namna ambayo alimfariji Haji Manara baada ya kuachwa na mkewe. Kuachana na mkewe Zailisa. So akamwambia mambo hutokea, hata mimi nimeachana na mke wangu and all that. Kila kitu kitakaa sawa, ni mipango ya Mungu. Lakini leo hii Haji anasema utu na utulivu, songo makali, Alikiba anabana pua. Haji usifanye hivyo bana. Sheikh, tunakuheshimu Sheikh. Katika wote sio wewe wakuja kusema kwamba Ali hivi. Unajua one thing about Haji, yeye ni mshikaji wa wote, ni mshikaji wa Konde, ni mshikaji wa Harmonize, I mean Alikiba ni mshikaji wa Diamond, na kwa Kiba ilikuwa inanoga zaidi kwa sababu yeye ni mwalimu wake wa madrasa. Sasa hiki nini Sheikh wangu? Hiki nini Haji? Unanitatiza Sheikh.
Una lolote, you know where to drop your comments. So drop it and drop it now. Mimi ni Binto Jerry, naitwa Sarafina Jerry, and this is how I do.